Kwa majina naitwa Zulfa Hemed, ni afisa masoko na uhusiano kutokea taasisi ya uwekezaji ya UTT AMIS. Sisi kama UTT AMIS katika kumpa njia binti huyu namna gani atapata mtaji wake ili kuanza kufanya kitu ambacho anakipenda, tumekuja na sheria ya kusema tupunguze matumizi yasiyo ya lazima. Matumizi yasiyo ya lazima ni yapi? Sisi kama mabinti tuna yale matumizi ambayo tunayafanya bila kuyatarajia. Leo hii mtu amepata boom lake, ameplan aende Kariakoo akanunue viatu vya shilingi 10,000. Akifika Kariakoo ataona dress atachukua, ataona wig atachukua, ataona cheni atachukua, na kingine atachukua. Yale ni matumizi ambayo sio ya lazima. Sasa utapunguza vipi matumizi hayo? Kuna njia moja tunasema ni 80 20. 80 20 maana yake ni kwamba ile 80 ni yale matumizi yako ya lazima. Tunalipia hostel, tunalipa room zetu, kwa hiyo hayo ni matumizi ya lazima. Utanunua chakula utaweka ndani, hayo ni matumizi ya lazima ambayo yapo kwenye asilimia 80. Utaweka pesa ya stationaries kwenye asilimia 80. Lakini kuna ile asilimia 20 ambayo inabaki. Ile asilimia 20 kwenye asilimia 10, sisi kama binadamu hatuishi ishi tu, lazima tuna sehemu zetu ambazo tunafanya ibada. Asilimia 10 tutoe fungu la 10 kwa ambao wanatoa fungu la 10, wa sadaka na zaka, hiyo asilimia 10 inatosha kabisa. Ile asilimia 10 inayobaki invest, wekeza. Sawa sawa. Sasa UTT AMIS sisi tumekuja na mfuko kwa ajili yetu sisi wanafunzi kwa kuangalia kipato chetu. Kwa shilingi 5,000 tu kupitia mfuko huu wa kujikimu unaanza kuwekeza sasa hivi. Shilingi 5,000 unaanza kuwekeza. Leo hii umepata shilingi 5,000 unaweka, baadaye tena umepata shilingi 5,000 unaweka. Lakini shilingi 5,000 hii haitokaa ndani. UTT sisi hatuweki mayai yote kwenye kapu moja. Tunasema mwekezaji mzuri ni yule ambaye anafanya diversification of that portfolio, anatawanya uwekezaji wake. UTT kwa shilingi 5,000 yako wewe mwekezaji itaenda kununua hisa kwenye almost makampuni 7 mpaka 8. Kwa maana haina haja ya wewe kuhangaika kwenda kutafuta kampuni gani nzuri ya kununua hisa. Sisi tutafanya kazi kwa ajili yako. Lakini shilingi 5,000 hiyo hiyo itaenda kuwekeza kwenye hati fungani. Tunafahamu kuhusiana na hati fungani, tunaita bonds. Kuna hati fungani za aina mbili. Kuna zile za muda mrefu, yani treasury bond and treasury bills ya muda mfupi. Kwa maana unaenda kumkopesha serikali kupitia hiyo hiyo shilingi 5,000 yako. Then faida ambayo itapatikana itarudi kwako. Lakini faida hatutakurudishia kama ilivyo, tunaifanya faida jumuishi, yani compounded interest. Nimeweka shilingi 5,000, imenitengenezea faida. Ile faida kama sitoitoa inaenda kuwa sehemu ya mtaji wako kwenda kutengeneza faida nyingine. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo anza sasa hivi, punguza matumizi yasiyo ya lazima. Lakini pia kuweka kwamba hairuhusiwi wewe kutoa. Hiyo akiba unayoweka tunasema unaweka kwa ajili ya kukusaidia. Umefanya jambo lako, umepata changamoto, mtaji wako umeshake, unaruhusiwa kuja kutoa muda wote na kwenda kubusti mtaji wako. Unaweza ukatoa kiasi chote cha fedha ama ukatoa kidogo kidogo. Faida zetu kwa mwaka ni asilimia 12 mpaka 15 kwa mwaka, ila faida huwa tunakuwekea kila siku ya kazi kwa maana daily basis calculated. Kwa hiyo tuanze sasa hivi, wewe kama binti jasiri. Hope UTT sio jambo jipya kwetu sisi kuzisikia. Kwa hiyo sisi Gen Z tunasema habari zote zipo kiganjani. Kwa hiyo hapa ulipo sasa hizi unaweza ukadownload app ya UTT AMIS, UTT AMIS app, ukafungua account na ukaanza kuwekeza. Pesa iko kwenye bank, pesa iko kwenye mobile, unaweza ukatoa huko na ikaingia kwenye mfuko ukaendelea kutengenezea faida yako. Karibuni sana. First of all, watoto wa kike ni sisi ni watu ambao tukipanga jambo letu liwe huwa linakuwa. We are blessing kwamba we need to kuwa mtu fulani, lazima tutafanya hiko kitu, tutakuwa. Sasa kwenye kufanya hiko kitu, kwa sababu tusiseme tu kwamba nataka kitu fulani, yani unasema tunataka nianze kufanya kitu fulani, nataka nianze kufanya kitu fulani, alafu hauoneshi jitihada zozote kwenye kukianza hiko kitu. Hivyo hivyo pia naweza nikasema pia alikuwa ameongea hapa dada kiongozi wetu kwamba tujitofautishe kwamba wewe kama wewe unaweza, yani wewe mwenyewe unaweza.
Kufanya kitu fulani, yani kwamba mimi sawa, kwenye interview tutaitwa, tutakuwa watu a million, lakini mimi nitaifanya iwe ya utofauti, nitafanya hivi, nitafanya vile, iwe utofauti. Wamesema tutume CV. CV sawa, watu kila mmoja ataandika CV na anafahamu kuandika CV, lakini mimi I need to have that uniqueness kwamba ya kwangu mimi nitaifanya hivi and I know it haitokuwa sawa na mtu mwingine. Kwa hiyo first of all we have, yani we supposed to have the target kwamba target yangu mimi ni hii, lengo langu mimi ni hili and I must achieve it. Lakini pia ujiweke wewe kama wewe kwamba mimi kama mimi nahitaji jambo fulani, mimi kama mimi nitafanya hivi kama vile. Lakini kitu kingine tusiogope, yani tusiwe waoga, yani tujitoe, yani we can, kwamba tunaweza kufanya kitu fulani. Hata kama kwamba wanasema ukiita interview watu wengi, mimi najua tu nitakosa, mimi hapana, we nenda tu, tunaenda field jamani. Hiyo ni mbinu nyingine na hapa. Ukienda field, kama wanasema kwamba mmemaliza field tarehe fulani, kama unaona muda wa chuo bado, we endelea kung'ang'ania, kuwa king'ang'a. Tusiwe tu ving'ang'a kwenye mahusiano, tuwe ving'ang'a kwenye sehemu hizo zingine.
Hapo na makofi tumeyasikia mama. Hebu kazia tena.
Yani field tunafanya miezi miwili inaisha tarehe fulani, lakini kuna zile wiki ngapi zinabaki, kwamba zile wanasema it's over, kwamba tupumzike. Unapumzika, unapumzikaje? Wewe malizia zile mpaka kesho Jumatatu ndo tunaanza chuo, leo Ijumaa ndo iwe stop. Omba HR za watu kukatala kwamba mimi naomba niendelee kufanya field mpaka tarehe fulani kwa sababu sina kitu cha kufanya nyumbani. Siku nyingine ikitokea jambo lingine watakukumbuka tu, kuna yule ambaye alibakigi peke yake mmoja. Hiyo pia inaweza ikawa njia na wewe kuingia kwenye mfumo. Sasa hizi sio kila kitu connection, wewe mwenyewe jifanye kuwa connection sasa. Kutokana na hali ya uchumi ya global sasa hivi, sisi kama UTT tuliliona hilo awali kabisa. Mwanzo kabisa wakati taasisi yetu inaanza ikiwa na mfuko mmoja, mfuko wa Umoja Fund, investment ilikuwa imefanyika upande mmoja peke yake, kwenye hisa peke yake. Mfuko ukawa unafanya vizuri, ukafanya vizuri, ukaleta faida kwa mwaka mpaka asilimia 56, 58 kwa mwaka mmoja. Lakini mfuko ule ule ukaenda ukaja ukafanya vibaya, ukaleta mpaka negative 1.5 per year. Kwa maana mwekezaji ameweka alafu amepata hasara, hajatengeneza faida yoyote. Baada ya kuona iko kitu kwamba kwenye hisa huwa hakuna utulivu, huwa kuna ile fluctuation, kwa maana ups and down, kupanda na kushuka. Kitu ambacho tukafanya, ikabidi tufanye amendment, tubadili katiba yetu, kwa maana tusiweke mayai yote kwenye kapu moja. Asilimia 40 za investment yako zinaenda kwenye hisa na asilimia 60 zinaenda kwenye hati fungani. Kwenye hisa ndo kuna hiyo ups and down, kupanda na kushuka, lakini kwenye hati fungani ni lazima utatengeneza faida, kwa maana hiyo ni mikopo ambayo serikali huwa inachukua kupitia Benki Kuu, na mikopo hiyo huwa unapata return ama ile coupon before kabisa hauja invest. Zinakuwa announced, wanatangaza kwamba kuna treasury bonds maybe ya miaka 25 kwa return rate ya 15%. Kwa hiyo unakijua ambacho unaenda kukipata. Whatever what happen kule lazima utatengeneza faida. Lakini kwenye hisa lazima kutakuwa na hizo ups and downs. Sasa ndio maana tunasema sisi huwa hatusemi faida zetu ni asilimia fulani, tunatumia neno wastani wa asilimia, kwa maana kuna uwezekano wa kupata zaidi ya 12, lakini kuna uwezekano wa kupata chini ya 12 kutokana na hizi factors. Let's take an example kwa mwaka fedha ulioishia mwaka jana, mfuko huo wa kujikimu ulileta mpaka asilimia 16 kwa mwaka. Lakini mfuko huo huo unaweza ukashuka mpaka asilimia 11 kutokana na hizi factors za kiuchumi wa kidunia. Kwa hiyo tukuondoe hofu kwamba lazima utatengeneza faida, ila faida yako inaweza ikashuka tofauti na vile ambavyo ulikuwa umetarajia au umetegemea. That's all. Lakini kuhusiana na kutop up kwenye mifuko yetu yote tunakuruhusu kuongeza. Kwa mfuko ambao unaanza na shilingi 5,000 unaweza ukaongeza kuanzia shilingi 10,000 na kuendelea muda wowote. Lakini mifuko mingine na bond fund unaweza kuongeza shilingi 5,000 na kuendelea muda wowote. Mingine ni shilingi 10,000 na kuendelea. Kwa hiyo kwa sasa hivi hatuna ule mfuko ambao unaweza kuongeza kiasi chini ya shilingi 5,000. Ni kuanzia 5,000 na kuendelea. Kwa hiyo ni hivyo. Jambo la kwanza ni swala la mrithi. Sisi kama UTT AMIS tumeweka nafasi ya warithi ya watu watano ambao taarifa zao ni majina yao kamili, tarehe zao za kuzaliwa na percentage of ownership, kwamba kati ya hizo 100% huyu unampa ngapi, huyu unampa ngapi, unampa ngapi. Lakini taarifa za mrithi zinaweza zikabadilika anytime ukihitaji. Lakini nawezaje kutoa aidha nikiwa ndani ya Dar es Salaam ama nje ya Dar es Salaam? Unaweza ukatoa anywhere, sehemu yoyote.
And nowadays tumeenda global zaidi, hata kwa mwekezaji ambayo yuko nje ya nchi tuna kitu kinaitwa UTT Global Portal ambayo inamwezesha hata mwekezaji ambayo yuko nje ya nchi kuweza kuwekeza na kuweza kutoa fedha. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo pia ukiwa nje ya nchi. Lakini kama uko ndani ya nchi, you can access pia kupitia UTT AMIS app ukatoa fedha yako kwa kutumia simu isizidi milioni 5 kwa simu. Lakini kama ni zaidi ya milioni 5 unatakiwa ujaze fomu. Kama chini ya milioni 5 unatoa tu kwa simu. Lakini kwenye kuweka pia unaweza ukaweka whatever you can. Hamna kiwango cha juu cha kufanya uwekezaji, unaweza ukaweka zaidi na zaidi.